Ninaitwa Mtemi au Chifu Nyamironda watatu, katibu mkuu wa machifu Tanzania. Mimi natoa wito tu kwamba kwa viongozi wote wa kimila na viongozi wa serikali, hususan Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kuona kwamba kuna umuhimu sasa wa matamasha haya kuchukuliwa umuhimu wa kipekee katika nchi nzima, ili kuenzi, kurithisha na kufumisha na kudumisha mila na desturi zetu zilizo njema. Maana kizazi hiki ambacho tulichonacho cha sasa hivi hiki cha sayansi na teknolojia kinadhani kwamba mila na desturi ni mambo yaliyopitwa na wakati, lakini kumbe ni maisha yetu ya kila siku. Utamaduni ni maisha, unapoamka asubuhi mpaka unapolala usiku, au unapozaliwa mpaka unapokufa. Kwa hiyo kama hawatarithishwa haya mambo, wataiga mambo mengine. Ni sawasawa na debe tupu ambalo unaweza kuliwekea chochote. Unaweza kuliwekea maji, unaweza kuliwekea mchanga, unaweza kuliwekea matope, unaweza kuliwekea mawe. Kwa hiyo hata hawa watoto tunaowazaa tunatakiwa tuwawekee vitu vizuri ambavyo ni hizi mila zetu njema. Kwa hiyo mimi ninazidi kusisitiza kwamba matamasha haya serikali iyachukulie umuhimu wa kipekee, na ni fursa njema hata za kuweza kutangaza mambo yetu ya maendeleo yetu, watu wajue fursa zilizopo kwa kutumia matamasha haya, kuanzia mtu wa chini hadi mtu wa juu. Serikali itapata kipato, mwananchi wa kawaida atanufaika. Kwa mfano hapa tunaona watu wanauza miwa, wanauza matunda, wanauza nguo, wanauza dawa, wanafundishwa juu ya kutumia kinga kuzuia magonjwa ya kuambukiza, wanapima afya, kujua magonjwa yasiyoambukiza, wanajifunza mambo mbalimbali. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ambayo sio rahisi kuwakusanya watu bila gharama yoyote, kwamba usombe kwa marori au nini. Wanakuja wenyewe kwa sababu wanapenda mila na desturi zao, na vitu vya kuwavutia na kuwastarehesha ni ngoma ambazo wamekuwa wakizisikia, lakini sasa hivi wanaziishi, wanaziona. Kwa hiyo pia ni fursa njema kwa serikali kuwafundisha mambo mema ambayo serikali nayo yafanya, badala ya kuangalia mambo mabaya katika mitandao na kuwapotosha kwamba serikali haifanyi kitu chochote. Lakini wanapokuja kuona na watu wa siasa au wanachama au viongozi wa vyama vyetu wanawaambia kwamba mambo yaliyofanyika na serikali ni haya na haya, na ambayo yameahidiwa yametekelezwa haya na haya, ni fursa njema. Kwa hiyo mimi naomba kwamba haya matamasha ni tija kubwa sana na yana faida kubwa sana kwa nchi yetu.
Mimi naitwa Chief Kisendi wa pili, natoka Lutemi wa Busumabu. Busumabu iko wilaya ya Kwimba, mkoa wa Mwanza, na kwa sasa ndiye mwenyekiti wa umoja wa machifu Usukumani. Tamasha hili ni mara yangu ya kwanza kushiriki, kimsingi ya pili sasa, ya pili. Mwaka jana pia nilikuja. Kimsingi ni mfano mzuri sana kwa machifu kwamba wafanye tamaduni hizi, tamasha hizi, na wahakikishe namna fulani kwamba zinamilikiwa na wenyeji wenyewe ili waweze kujitolea. Tunahangaika sana kutengeneza na tamasha kama pale Bujora kwa sababu kila mmoja anajifanya ni mgeni pale. Sasa tamasha watu waliopo hapa ni wengi sana, lakini sehemu kubwa wanajitolea, sehemu kubwa wamekuja kabisa kwa nia njema ya kujaribu kufanikisha kitu ambacho ni utamaduni wao. Machifu wote kwa kweli tujenge spirit hiyo, kila mmoja ajitahidi kuona namna gani mambo haya yanafanyika, kusudi gharama ambazo sio za lazima tusiwe nazo. Ni tamaduni zetu tangu zamani kwamba Wasukuma hasa akipata mazao wanalima, wanakuja kulima, wakishapata mazao mengi wanacheza ngoma kwa hiari na wanapenda sana. Na hapa katikati tu sijui kitu gani kilipita, njaa pia ilichangia, lakini ikajikuta kwamba haiko kwenye damu, inatoka kwenye damu leo wazo zima la utamaduni na ngoma kama hizi. Lakini miaka yote tumekuwa sisi tukikuta kipindi kama hiki ni ngoma zinachezwa na watu wanakwenda kwa hiari, na sio siku moja, ni mwezi mzima, miezi miwili wanacheza ngoma mpaka kilimo kitakapokaribia, ndipo wanarudi kuanza kulima tena. Sasa hii ni jadi yetu, na uzuri wa mambo kama haya yapo, yana mafunzo ndani. Kwa hiyo watu wanajifunza namna ya kuishi, namna ya kupenda kilimo, kupenda kazi. Kila ngoma ikielezwa ina maana yake, namna ya watu wanaposhiriki na mikono. Hii kwa kweli nimpongeze sana Chifu Edward Makwaia kwa kulisimamia hili na kuhakikisha kwamba linakwenda vizuri. Tamasha limekuwa zuri sana, watu ni wengi na wamekuja wenyewe, hawajaletwa na mtu kwa Hiari na mambo mengi yanafanyika hapa, hata kiuchumi pia watu wanauza vitu vyao hapo wanafanikiwa. Lakini basi na kujifunza mambo mbalimbali yanayoonekana. Ngoma zinazidi kuwa imara na zinachezwa vizuri zaidi mwaka jana na mwaka huu ukilinganisha. Wale wale walivyokuwa wacheza mwaka jana sivyo, wameongezeka vizuri kabisa. Sasa utamaduni nao huwa unakuwa, tunaelewa. Kwa hiyo wasipocheza watu kweli wanabaki hivyo hivyo. Lakini kadri tunavyokwenda na wanavyozidi kushiriki hivi, kuna kitu wanajifunza, si tu sisi, lakini na wenyewe wacheza ngoma, waimbaji wanajifunza. Ngoma hizi mimi nashukuru sana kwa kweli, nimpongeze sana chifu na niwaombe machifu sasa ambao kwa kweli mimi ni mwenyekiti wao, kila mmoja afanye namna anayoweza ili tuweze sehemu yote ya Usukumani, mikoa mingi, Geita, Shinyanga, ikiwemo Kahama hiyo, Mwanza, Simiyu, Ukerewe, hata na Mara, sehemu fulani ya Bunda hiyo. Hawa wote kama wanafanya, kwa sababu niko ndio mwenyekiti wao, mimi nitawaomba sana kila mmoja asifanye moja kwa moja kama hili, lakini kwa kiwango, taratibu na mbinu, palipo na nia pana njia. Kama ni gharama kwa sasa, najua baadaye atazimudu. Vijana wajitahidi, hizi mila wala si dini wala si nini ambacho kinapingana na mila, labda ni uelewa tofauti. Ile Bujora ile tunaosema ni kituo cha utamaduni wa Wasukuma kimejengwa na padre ambaye alitaka mila zitunzwe na dini isiende, isidharau mila, ibaki na mila zake. Kwa hiyo vijana waelewe kabisa kwamba utamaduni ni sehemu ya maisha yao, ni maisha kabisa. Bila utamaduni utaelea, huna nguzo, huna misingi inayokufanya wewe ni nani. Utakuwa tu kama vijana fulani waliokuwa wanasema na mkuu wa mkoa, wanafunga, wanavalia kwenye magoti suruali zao, lakini kimsingi utamaduni unaturudisha katika namna na nyimbo. Usukumani kuna nyimbo pia zinazoasa. Bahati mbaya sasa zinaimbwa kwa kilugha watu wengi hawasikii, lakini wengi waliokuwa naimba pale nyimbo zinaasa, zinahamasisha kitu na zilikuwa zinatumika muda huo wote kuasa na kufanya nini. Kwa vijana wasione kwamba anacheza utamaduni alafu ndio basi. Anaweza kucheza utamaduni akasoma shule. Tena wanaoweza kupatia steps kama hizi wengi ni wana akili hata darasani. Kwa sababu kucheza sio kwamba ni kurukaruka tu, ni kupangilia, kuweka steps na kuelewa. Kwa hiyo wengi wana akili zao. Mimi vijana nawapenda sana wawepo, na basi na sisi tujaribu kukidhi mahitaji yao. Wana mahitaji, tusiwabamize mambo ya kikubwa tu ghafla ghafla, tuone namna ya kuwatumia wanaposhiriki katika shughuli hizo.
Kwa majina naitwa Chief Life Nyanono Bartholomew. Nimehudhuria hili tamasha hapa la Ukenyungu. Matamasha haya tija yake kwanza ni uchumi, kuingiza uchumi kwa jamii yote, vijana, wanawake, kina mama ntilie, wazee. Kwa hiyo toka tarehe 1 nafikiri kila mtu, kila mwanajamii aliyepo maeneo haya amefaidika. Lakini lingine linatufundisha yawe endelevu, serikali iatilie mkazo kwa sababu inaleta mshikamano fulani. Kwa mfano leo tumekutana na Wakenya hapa leo hapa, Wakenya wasingekuja tusingejua kwamba kuna Wakamba wanaitwa mpaka kina Nzuki. Kumbe jamii zinaingiliana. Mimi naomba tu yawe matamasha endelevu. Endeleza ni funzo pia ya mila na desturi kwa hotuba zinazoletwa na ambazo zinaongelewa na viongozi wa kimila lakini na viongozi wa serikali. Kwa mfano mkuu wa mkoa ameliongelea sana hilo swala la mila na desturi, mojawapo ni mavazi. Kwa hiyo mimi naona ni tija yaletwe kila mwaka na viongozi wa mila wawe wanaalikwa sehemu.